Okay, karibu. Sasa baada ya kuwa tumeangalia katika tutorial zilizopita namna gani unaweza kuweka background, namna gani unaweza ukaiunganisha video yako na audio. Yani tayari umesharekodi audio pembeni ukaja ukaiunganisha kwenye video. Tumeshaangalia mambo kama haya. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, hii kozi hii ya video mara nyingi uzoefu unaupata unapokuwa unafanya mara kwa mara. Yani the same wise katika design. Yani ili upate uzoefu ni lazima uwe unafanya mara kwa mara. Haijalishi umekutana mwalimu mzuri kiasi gani, anaelewesha kiasi gani, lakini kama haufanyi mazoezi huwezi ukaelewa masuala kama haya, masuala ya design pamoja na video editing. Kwa lazima ufanye mara kwa mara. Na hii kuna wengine mpaka wanajifunza wao wenyewe, kwa sababu mtu anakuwa anabonyeza bonyeza, mwisho wa siku anafanyaje? Anajua. Kwa hiyo usisite kuwa unajaribishia sehemu mbalimbali, kwa sababu kuna sehemu ambazo nitazifundisha, lakini kuna sehemu ambazo sitozifundisha. Kwa hiyo ni juu yako wewe kuwa unabonyeza bonyeza, unajaribu sehemu mbalimbali, mwisho wa siku unaweza ukawa perfect vizuri. Sasa baadhi ya tools ambazo labda hatujaziangalia ni kwamba tuliangalia namna ya kuinsert audio, lakini pia kuna baadhi ya tools hapa ambazo pia unaweza ukazitumia. Kwa mfano kuna hii tool ya volume, hapa kuna tools ya hii split. Yani split na maana kama labda unataka yani kutenganisha kwamba hapa unataka yani audio ya namba, yani dakika ya kwanza mpaka dakika ya pili unataka ionekane picha gani, dakika ya tatu mpaka ya nne unataka ionekane picha gani. Kwa hiyo ndo unatumia hii split. Kwa kama unavyoona hapa, kwa hiyo unaweza ukaenda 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 ukaenda, ukifika hapa unatenganisha pa. Kwa hiyo hapa unaweka background ambayo inajitegemea. Unaweka background ambayo inajitegemea. Kwa mfano nadhani utaona. Unaona hapa mwanzoni ni background, ngoja tuweke na hapa mwanzoni. Hapa labda mathalan tuweke nyekundu. Kwa hiyo utaona kabisa itaenda itaenda, ikifika hapa inabadilika. Kwa hiyo ndo ninachokimaanisha hicho kwamba split. Kwa hiyo hata kama ni video labda umeelezea unataka picha fulani ziwe zinaonekana, labda ni maandishi yakitoka yanaingia, yakitoka yanaingia, yote hayo unaweka kwa njia hii. Kwa hiyo yataenda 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 itaenda, mwisho wa siku ikifika dakika ulizopanga itabadilika. Kwa hiyo ndo namna ambayo unaweza ukaitumia hii tools ya split. Lakini hizi tools nyingine, kuna tools nyingine hazina kazi kabisa, yani hazitumiki wakati wa kuedit video. Hapa voice effect ina maana ni voice effect, yani unataka uweke ka effect fulani ka sauti. Kama nadhani unasikiaga mtu anaongea, kuna ka voice kingine kwa mbali kanasikika. Ndio hii hapa voice effect. Kwa hiyo ukibonyeza hapo una insert voice ambayo unataka kuitumia kisha inatumika. Lakini hapa ni volume, ina maana ni unapunguza, kama unataka kuongeza volume au kupunguza unatumia hapa kwenye hii volume. Lakini hapa speed, wewe unataka video yako iende kwa speed gani? Ima ni speed kubwa au speed ndogo. Lakini hapa delete kama kawaida inafahamika ni ku delete. Kwa mfano labda unataka ufute hii hapa, ufute hii, unaibonyeza, unaifuta. Kwa ndo namna ambayo hiyo delete inatumika. Lakini pia masuala mengine, text tulisema ni miandiko, stickers kama kawaida ina maana ni unataka kuweka sticker gani, unataka kuweka sticker gani katika video yako. Lakini pia kwenye miandiko tumeshaelezea vizuri. Lakini kwenye music pia tumeshaelezea. Kwenye music pia tumeshaelezea. Kwa hivyo ndo namna ambavyo tools zinatumika. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kufanya mazoezi, na mazoezi ndo yanakufanya uwe perfect. Kwa katika video nyingine tutakuja tumalizie namna ya kuedit video.
Kisha tuanze kufanya mazoezi. Asante na karibu.